Yo, kama ilivyo ada, kwa mara nyingine tena sitochoka kuwaletea tutorials za mastering. Of course ndio kazi yangu na nahitaji ni kujuze nini kinaendelea katika ulimwengu wa mastering. Of course kuna plugins mbalimbali za kufanya mastering, japo watu wanajua chache, wanajua Wave, lakini zipo plugins nyingi, mfano za Wave kama Wave yenyewe, kuna iZotope, kuna T-RackS, ziko nyingi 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 nyingi, unaweza kufanya mastering. Of course parameters ni zile zile, lakini sometimes kuna vitu wanaongeza kidogo vinaweza vikazidiana. Unaweza kukuta huku kuna kitu fulani, huku hakuna. So unapozidi kufanya mastering kwa kutumia plugs tofauti tofauti, unakuja kupata sasa kitu chako unachokuwa unakitaka. Okay, ndio mara nyingi kila mmoja na mastering ya peke yake, kwa sababu mziki anaotengeneza ni wa kwake. Kwa hiyo huwezi kuchukua mastering ya mtu ukaweka kwako ikasound vile vile kama yeye. Maybe. Sasa binafsi leo nipo hapa kwa ajili ya kuwaelekeza namna ya kutumia plugins za iZotope katika kumaster mziki wako. Japo napendelea mchanganyiko wa plugins za iZotope pamoja na za Wave at the same time. Hiyo mimi naita hybrid. Mimi mwenyewe na huwa napenda kuchanganya ili kuweza kucorrect yale mapungufu. Unaweza kukuta plug hii ina mapungufu fulani inafixiwa na plug nyingine ambayo inatokana na mtengenezaji mwingine. Okay, leo niwaonyeshe tu iZotope. Lakini kabla sijaendelea niwakumbushe wewe ambaye hujasubscribe, usubscribe kwa kubofya button nyekundu hapo chini, then usisahau kugusa alama ya kengele hiyo. Hiyo itakusaidia kupata taarifa kwamba kitu gani nimekuwekea. Lakini pia kama ni mfuatiliaji siku zote, sitochoka kukushukuru na kushukuru sana kwa sababu wewe ndo unaniinspire mimi kuendelea kufanya tutorials zaidi na zaidi na zaidi. Lakini pia feedback na comments zenu ni muhimu endapo nitakuwa umejifunza kitu au kitu fulani hujaelewa. Inanipa mimi mwendelezo mzuri pasipo kuwaacha wengine nyuma. Okay? Kuna wimbo nimeutengeneza hapo. Of course hauko mixed vizuri sana kwa kiasi kikubwa kwa sababu wimbo umefanywa tu haraka haraka, lakini lengo kubwa ni kukuonyesha wewe unaweza ukamaster vipi wimbo wako kutumia iZotope. Kwa hiyo don't judge a song. Kwa hiyo wimbo wenyewe ni huu hapa. Hauna chochote katika master yangu hapa zaidi ya kuweka hii mita tu ambayo napendelea kuitumia mara kwa mara. Of course katika tutorials zilizopita nimeshawaelekeza namna ya kuitumia hii mita na mmeiona. Kama utahitaji basi ni check tu kwa WhatsApp. Sasa kama unavyoona hapa kwenye hii nani hakuna chochote kilichowekwa. Sasa katika kumaster wimbo kuna namna mbili. Unaweza uka-export kama mimi unavyoona nina wave tu hapa moja ambayo inaonyesha wimbo wangu mzima. Kwa hiyo unaweza uka-export au ukamaster kule kule. Lakini mara nyingi sana ni kitu kizuri sana ku-export kumaster tena sehemu nyingine, kwa sababu inakupunguzia pia hata mzigo wa plugins zinazo process data at the same time zisikusumbue, vitu kama buffer na nini. Kwa hiyo bora tu export afu umix, umaster kwenda kwenye project nyingine. Yote ni yote. Sasa pia kuna namna nyingine, unaweza ukaweka plugins zako zote za mastering hapa kwenye hii EQ yako hapa kwa pembeni kwenye insert. Lakini pia unaweza ukaweka plugins zako katika master yenyewe huku. Lakini mimi kwenye master nimeweka mita pekee. Huku kwenye equalizer hapa kwenye insert ya huku nitaweka hizo plugins zangu kwa ajili ya kufanya mastering. Okay? Sasa ni plug zipi za Waves zinatumika? Sasa kabla sija kueleza ni plug zipi, sikiliza wimbo ambao kabla haujafanyiwa chochote. Okay? Ni hii hapa.
Ah, yeah, yeah, yeah. Oh, ah, yeah, yeah. Oh, ah, yeah, yeah. Kama shetani makata na kung'ang'ania umenipa limbwata, mie na data no mata, hata kama umezidisha limbwata ya kwa ila ni mashine iliyo mbili kimu, mimi na data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi nawe vua mafuriko, tuwarushe wenye hila na choyo. Mimi nawe tuwarushe wenye vijiba vya roho. Yeni fundi sanifu wa majengo, yani kumbe najua matendo. Yeni fundi wa majengo, Mapenzi anajua kuendo kidume, mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba, kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba, kabode kake kama Suzuki Modo Vitara.
Of course umesikia, huu ndio wimbo. Sasa unafanyaje ili kufanya mastering? Kwa hiyo nafungua hii tumia mita masaa yote jamani. Kwa hiyo kwenye mita yangu huku kwenye master nimeweka hii mita yetu hii kama nilivyokuwa nikielekeza katika tutorials zilizopita. Kwa hiyo nitachagua hapa streaming yangu mojawapo, nimechagua Apple Music. Of course mita yangu ndio hii, nitacheza nayo. Okay. Okay, tunaendelea sasa. Nitaweka sasa hii pia katika kutumia plugins za kumaster kwa kutumia Ozone iZotope, kuna namna mbili pia. Plugins zinaweza zikawa katika separate, lakini plugins zinaweza zikawa katika rack moja, huwa tunaziita, naweza nikaita rack, zikikusanyika sehemu moja. Labda nifanye kwa vitendo. Nikuja kufungua hapa katika hii nani yangu, katika list yangu ya plugins, nikuja kwenye iZotope. Okay. Kuna kitu kimeandikwa iZotope Ozone 5. Okay. Sasa katika iZotope Ozone 5 natumia Ozone 5, lakini pia nina 8, lakini ngoja nitumie 5 ili uweze kuelewa zaidi. Unapo move kwenda kwenye 8, of course unaweza ukawa vizuri zaidi kwa sababu tayari kwenye 5 umeshaona. Kwa 8 ninayo pia. Kwa kama utahitaji icheki iZotope 5. Kwa ukifungua hii iZotope 5 utafungua kama hivi, kama hivi. Kwa kila kitu chenyewe kimezimwa hapa, kimekuwa bypassed kama unavyoona. Lakini katika iZotope 5 hii utaona hapa chini kuna plug zote ambazo zinahusika kwa ajili ya kufanya mastering. Kuna equalizer hii hapa, kuna dynamics hapa, kuna reverb, kuna stereo imaging, kuna harmonic exciter pamoja na post equalizer. Sasa hizi ni wao preset wameziweka wao ne, kwa ajili ya kufanya wewe upate ile chain nzuri ya kuweza kufanya mastering muziki wako. Of course mimi naita chain. Chain ni ule mpangilio wa plug zako kuanzia moja mpaka nyingine kuja kuifikia mastering yako, kuikamilisha. Kwa hiyo kama unavyoona sasa hapa hii equalizer imekuwa bypassed, kila kitu kimekuwa bypassed. Kwa hiyo ili uweze kufanya mastering unatakiwa uwashe kitu kimoja kimoja, unasikiliza, una master kama tulivyokuwa tukifanya mwanzo. Sasa hii inatumia rack. Hii ni rack fulani, au sio? Inakusanya plugins zote sehemu moja. Lakini pia unaweza ukamaster kwa kutumia plug moja moja, tofauti na hiyo rack. Kwa mfano hii hapa unaweza kuchagua hapa, hizi kuna list hapa, kuna dynamics, equalizer, exciter na kadhalika. Kwa hiyo mimi nafikiri mpangilio mimi naujua, unaanza nini, unafuatia kipi. Okay. Kwa hiyo labda si tu move tu moja kwa moja kwenye nani yetu. Mimi nitaitoa hii, nitaanza mpangilio wetu ule ule wa mwanzo kama tulivyokuwa tukiufanya. Kwa hiyo kitu cha kwanza katika iZotope ninaweka equalizer EQ. Equalizer yetu ndio hii hapa. Kwa hiyo mimi kama nilivyowaambia, kitu kikubwa ambacho napenda katika EQ mwanzoni kwenye kumaster wimbo ni kuondoa kwanza zile mad frequencies, frequencies mbaya. So ili uweze kuondoa zile frequency mbaya, okay, Hapa tunaondoa, kwa hiyo tutaweka equalizer yetu. Sasa katika equalizer kama unavyoiona hii, nita reset, nitaanza upya kama hivi. Sasa mimi naondoa zile mud frequencies. Kwa mud frequencies zinapatikana katika low frequencies. Kwa hiyo nikiklik hapa kwenye moja, nitakuja hapa chini, always kuna kuwaga hivi kama kumefungwa fulani kama hivi. Kwa hiyo ili uweze kuendelea, it means lazima ufungue hizi bands hapa chini. Unakuja kwenye EQ bands, EQ bands hapa chini unapafungua hapa EQ bands. Ukipafungua unakuja kwenye namba ile husika ambayo unataka wewe, kwenye lile eneo la frequency ambayo unataka wewe ku correct. Kwa hiyo unakuja hapa unafungua, kwa sababu hii unahitaji kuondoa zile low frequency, it means uta apply high pass filter, yani maana yake inaruhusu high frequencies kupita alafu zile low frequencies kukatwa. Kwa hiyo unafungua hapa katika namba moja. Ukishafungua hapa unakuja kwenye kitu kimoja kimeandikwa high pass. Kwa hiyo unaweza ukachagua tu hii flat. Kwa hiyo ukichagua utaona curve yako inapinda hapa. Kwa hiyo unachokifanya unasikiliza huku una squeeze hiyo curve yako. Tusikilize. Nafikiri nisikilize kwenye bass zaidi kuliko ikiwa hivi sehemu ambayo haina bass.
Kimo mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi nawe vua mafuriko tuwarushe.
I'm sorry, squeeze kidogo eneo lenye bass ili tuweze kusikia mchanganyo wangu wa bass.
Ya kwa kimo, ila ni kwenye ila na choyo. Mimi nawe tuwarushe wata ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo. Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo. Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo. Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo. Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo.
Nita bypass ili kuweza kujua kama je effect imeapply au vipi. Kwa hiyo naifungulia kwanza.
Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo. Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo. Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo. Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo.
Of course imepungua kama unavyoisikia. Wewe utaendelea kutafuta zile frequency mbaya ambazo wewe unahisi unahitaji kuziondoa.
Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo. Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo. Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo. Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo. Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo. Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo. Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo. Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo. Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa.
Kwa hiyo inaweza nikaiacha tu kwanza, matatizo haya naweza nikaenda kuya solve kule kwenye dynamics. Of course Hapa tu kwenye equalizer tu apply kitu hiki tu peke yake. Nimeogopa kufanya zaidi hapa kwa sababu ni rahisi sana kukutumia vibaya equalizer yako, unaweza ukaiharibu master yako. Okay? Sasa kinachofuata nitaweka dynamics kama ilivyo. Kwa sometimes unaweza ukaweka dynamics au ukaanza stereo. Kwa let's say tuweke dynamics. Katika dynamics tunachagua hiyo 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 kwenye ozone, tunakuja hapa, tunakuja kuchagua, tunachagua hii hapa ozone, iZotope Ozone 5 dynamics. Tunaendelea kusikiliza.
Ila ni mashine iliyo mbili kimo.
Sasa hapa kuna presets mbalimbali ambazo zipo. Sasa ukiona unahitaji kutumia preset utatumia, lakini labda tutest hizi preset afu zisikie utofauti wake. Kwa preset hii ya kwanza, kwanza kabla huja apply chochote inasikika hivi.
Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo. Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo. Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo. Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo. Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo. Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo. Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo. Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino.
Kwa hiyo unaweza ukatumia preset alafu ukafix baadhi ya vitu kwenye preset yako. Kwa mfano hii preset nzuri sana ya DS lead vocal mid side.
Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo. Mina data na chako kimo,
Inaficha vocal, lakini at the same time kutokana na nature ya mic niliyoitumia yenyewe ina kelele sana kwa upande wa frequency za juu. Kwa hiyo ili kuweza kuidhibiti zile frequency za juu katika master yangu, naweza nika apply hii pia DS lead vocal preset ambayo inasaidia kufanya ile vocal yangu zilizokuwa juu na zinaumiza zile zinachoma, basi sasa hazichomi.
navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo. Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo. Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo. Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo.
Kwa hiyo kwa kutumia preset hiyo tunaweza tukaendelea kuifix hiyo. Kama unavyoona katika dynamics kuna hii sehemu ya juu na kuna sehemu ya chini. Sasa katika sehemu ya juu kama unavyoona hapa, hii inaonyesha zile bands zako. Hii imegawanywa katika sehemu tatu nafikiri. Kuna sehemu hii, sehemu hii ya kati na hii hapa. Sasa wao preset hii wameiweka sana katika sehemu hizi za msingi, yani wamechukua eneo kubwa sana la mid and low, alafu wamechukua eneo dogo la high frequencies pamoja na hizi low high mid frequency. So sasa hii bendi, I mean hii multi band compressor hii dynamics imegawanyika pia katika bands hizo kama nilivyoeleza, na kila bendi ina sehemu yake ya curve kwa ajili ya kuseti hizo ratio, of course ni compressor ratio, gate pamoja na threshold pamoja na attack na release. Sasa ukiangalia katika bendi ya kwanza ambayo ni hii hapa sasa, hii ndo namba moja, hii ile eneo kubwa hili la low mid lenyewe wame compress kama hivi.
Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na
Kwa hiyo ukiangalia hakuna compression yoyote iliyofanyika katika low, umeona eh? Lakini kama yenyewe inavyojieleza hii preset ni ya de-essing. Kwa hiyo nafikiri compression yao wameifanya kwenye hizi high mid na high frequencies kama unavyoona hapa kuna utofauti. Ukitazama curve hii namba 1 haijapinda hapa ya kawaida, lakini ukihamisha namba 2 kwenye hii sehemu namba 2 ya frequency yenyewe curve yake imepinda. Kwa hiyo it means kuna compression hapa ni 1.41 hii hapa. Lakini pia ukienda kwenye 3 hapa napo pia wamefanya maneuver hapa. Okay, japo hawajafanya compression yoyote pia kwa sababu ni 101, ni kwa no compression at all.
Ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino.
Sasa kwa mimi binafsi nitaongeza compressor kidogo kwenye upande wa low frequencies, tuone nini kinatokea nikiweka compressor kwenye low frequencies.
Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na
Kama umegundua kitu, kwa sababu hizi nani zetu imechukua eneo kubwa sana la hii la frequency, yani kuanzia kwenye low mid yote imetawaliwa na hii. Ndio maana ukicompress una compress mpaka vocal pamoja na zile sehemu za mid zote, wakati nia yako ilikuwa ni kucompress low frequencies. So, ili kuweza kusolve hili tatizo unatakiwa usqueeze hizi sehemu, umeona hivi milingoti hivi. Ukisqueeze hivi milingoti hivi vinakupa nafasi ya kuchagua eneo ambalo unataka wewe kudili nalo, eneo la frequencies. Let's say tudili na kuanzia 20 hertz mpaka kwenye let's say 250, 250 hapa case.
Ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino.
Kwa hiyo umeona, kwa hiyo compression yetu nimeapply hapa. Ukisikiza utagundua utofauti kabisa upo.
Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili
Lakini unavyo squeeze hizi curves ni point, hakikisha pia unaangalia na kwenye ratio na hivi vitu vingine hivi unavicheck pia, usi over compress. Ukicompress sana katika master unaharibu master yako.
kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na
Kwa hiyo unaweza ukachagua sehemu nyingine tena, bendi inayofuata hii hapa hii. Kwa hiyo nayo unaweza kadili nayo.
ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo, mina data na chako kimo.
Nimegusa threshold peke yake kwa sababu moja. Threshold inazuia, yani ina seti level ambayo compressor yako inataka ianzie kucompress. Kwa hiyo vocal zangu unaona ziko juu sana, kwa hiyo kama zina ukali fulani. Kwa hiyo nimeshusha hii threshold ili kuifanya level yangu ya compressor kufanya kazi iwe karibu zaidi. Okay? Kwa hiyo ndio maana
Navyonipeleka na mwaga wino.
Unaona, ikiwa hapa, ikiwa juu vocals zinakuwa zinatoka sana na zinachoma.
Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino.
Okay, tumemalizana na hiyo, tunakuja kwenye bendi nyingine hii hapa ya high mid.
Mimi na ya kwa
Sasa angalizo, katika high mid mara nyingi huwa tu compress sana, japo ukihitaji kuondoa hizo hi hats zisizidi sana pamoja na S DS haya. Kwa of course hapo unadili na de-essing, unaondoa hizo high frequencies. Kwa hiyo angalizo, kuna mwingine anapenda sana kuziondoa hizo, kuna mwingine hapendi kuziondoa hizo. Of course hizi pia ni sehemu ya muziki. Kwa hiyo let's say tujaribu kuzipunguza kidogo,
ila ni mashine iliyo
sababu nasikia tick, tick, tick nyingi sana. Punguze,
mbili kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo.
Tuhamie kwenye bendi nyingine ya mwisho. Of course ndio kutokana na preset yenyewe imeonyesha bendi hii ya tatu ndio ya mwisho, lakini pia sio mbaya. Alright.
Mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino. Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino.
Kwa hiyo utagundua utofauti, master yako inaanza kuwa nzuri, inaanza kuwa nzuri kwa sababu zile sehemu za juu zinashuka na zile sehemu kali kali zile zinaanza kuwa soft. Hii yote kwa sababu ya multiband compressor. Kwa hiyo unaona jinsi gani multiband compressor ilivyokuwa na maajabu katika kubadilisha master yako, katika kufanya mziki wako uwe mzuri, uwe professional. So baada ya kudili na hii multiband compressor yangu hivi ndivyo.
Mimi na ya kwa kimo, ila ni mashine iliyo mbili kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino.
Kwa hiyo kinachofuata hapa, unaweza ukaweka hii, unaweza ukaweka stereo imager. Unaweza ukaweka stereo imager yako. Unaweza kuja kwenye iZotope kama kawa hapa, unatafuta iZotope Imager. I say kati ya plugin zote za imaging hii naipenda sana. Kama nilivyosema, sababu za kuipenda hii kitu, ina parameters nyingi, ina sehemu nyingi za kufix hiyo stereo yako. Kwa mfano, inakuruhusu kuweka stereo katika bass, katika mid, katika high mid na katika high frequencies. Kwa hiyo inakupa nafasi kubwa sana, lakini pia ina presets nzuri ambazo ukizitumia, ukizifix kidogo, ukizitweak, inaweza ikakupa mix moja nzuri sana, I mean master moja nzuri sana kwa upande wa stereo. Lakini pia ina spectrum, vector scope ambayo inakuonyesha hapa, je, audio yako imekuwa wide kiasi gani. Kwa hiyo ina vitu vingi, ina masuala ya inversion, unaweza ukainvent left na right, ukaweka mchanganyo ule wa left na right nani stereo ikawa kitu kimoja. Of course labda tufanye kwa vitendo, utaona tofauti yake. Nitatumia preset zilizomo, lakini nitafix kidogo.
Mimi na
Kwa unakuja hapa kwenye preset hii kabla, Let's say to reset hii kabla.
Ya kwa kimo, ila ni mashine hiyo mbili kimo, mina data na chako kimo, navyonipeleka na mwaga wino.
Sasa napenda sana nihamishe sehemu tulikuwa tukisikiliza twende kwenye chorus, sababu ndio kuna mchanganyiko wa sauti nyingi.
Wa majengo, yani kumbe najua matendo. Kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara, kidume mifanya mina vimba, kabode kake kidume mina vimba na vimba, anajua kuendo, kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba, kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara, kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo, kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba, kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara, kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo, kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba, kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara, kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo, kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba, kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara, kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba kuendo, kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba, kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara, kidume mina vimba na vimba.
Kwa let's say tuchague hii ya kwanza ambayo haijaharibu sana kwa kiasi kikubwa, alafu sisi tuendelee kufix taratibu taratibu. Sasa ukiangalia katika hizi bands unaona kabisa hizi high frequencies ndio zimepewa sana kipaumbele katika kuweka kwa kuweka hii stereo kuliko sehemu nyingine. Japo bass pia ilikuwa na umuhimu wa kuipa, I mean sehemu ya mid ilikuwa na umuhimu pia wa kuipa hiyo stereo imaging. Sasa tunapandisha hii sehemu ya stereo imaging kwa upande wa bass. Kwa hiyo unaweza ka delay kidogo.
Ananifanya mina vimba wa kuendo, kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba, kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara, kidume mina vimba na vimba.
Of course too much is harmful. Kwa hiyo hakikisha unaposet hiyo stereo yako, hakikisha usiweke kitu kupita kiasi kikaharibu mingine. Unaona mix inaanza kubadilika, eh?
Ananifanya mina vimba wa kuendo, kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba, kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara, kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo, kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba, kabode kake kako simple
Japo wengine wanashauri katika bass usipandishe sana stereo kwa sababu utaiharibu. Japo lakini sometime inategemea na aina ya muziki. Kuna aina nyingine ukipandisha kidogo stereo kwenye bass inaleta ladha moja nzuri sana.
kama Suzuki Modo Vitara, kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo, kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba, kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara, kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo, kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba.
Kwa hiyo unaona kabisa automatically imebadilika. Hii IC hii ni nzuri sana. Kwa hiyo kama utahitaji pia nitafute. Kwa hiyo nita bypass ili kuweza kusikia tofauti yake. Hapa nime bypass alafu nitaifungulia. Tazama hapa ninapowasha na kuzima. Cha njano maana yake nimefunga, alafu nikipatoa njano nitakuwa nimewasha.
Kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara, kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo, kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba, kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara, kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo, kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba.
Okay, kitu kinachofuata au kuna kitu wanakiita hiki hapa katika iZotope, unakuja unaweka kitu kingine tena kinaitwa hiki exciter. Hiki kinabadilisha mziki kwa aina fulani, kwa namna moja au nyingine. Yenyewe ina create ile harmony katika mziki. Kama unavyofahamu mziki nani, midundo yetu sometimes inakuwa mikavu nini, unaona? Kwa kuweka hii harmonics inasababisha kidogo kuwe na ladha, kuwe na feelings kwamba hii kitu sasa ni mziki unakwisha, umekwisha. Labda tuweke. Kuna wengine wanatumia reverb, Kwa hiyo unaweza kuweka reverb kidogo, japo hii sio sawa na reverb. Na wao pia katika ukiangalia katika chain yao hii ya hawa iZotope kuna reverb wameiweka, ila mimi binafsi sitoitumia, au nikiamua kuiweka basi nitaweka kidogo sana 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 sana. Okay, let's move. Kwa hiyo ukiangalia pia nao wana preset, kwa hiyo unaweza ukatumia preset, sio mbaya, sababu preset zao za iZotope ni nzuri sana. Ila cha msingi kumbuka tu uwe una tweak hizo preset, usiziache kama zilivyo. Ukiacha kama zilivyo utakwenda mchomo.
Kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara.
Kwa hiyo nitatumia tube hii. Okay.
Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba. Kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo. Kidume mina vimba na vimba,
Kwa hiyo ukiangalia hapa vizuri katika amount na mix, kuna baadhi ya bands nyingine wenyewe katika preset zao wamepunguza kile kiasi cha mixing na ule mchanganyo wa hii plug kwenda kwenye hiyo master yako. Kwa hiyo unaweza kaangalia ni sehemu gani ukiongeza hii exciter utakuwa excited. Okay? Kwa hiyo kwa mfano katika low huku unaona kabisa mix ni kubwa lakini amount ni ndogo. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utakavyo set hicho kitu chako unachokitaka.
ananifanya mina vimba. Kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba. Kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba. Kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba. Kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba. Kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba. Kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba. Kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba. Kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba.
Kwa hiyo mimi nimechagua hii rock kidogo, kwa hiyo kusiwe na utofauti mkubwa sana kutoka kwenye master yako. Utofauti kidogo uwepo, kwa hiyo usizidishe sana. Kwa hiyo hii ndio namna exciter inavyofanya kazi na kwenda faster. Lakini kitu cha mwisho ni ku maximize mziki wako na ku limit at the same time. Sasa hapa ndipo application ya mita inapokuwa. Lakini kama nilivyosema, unapo export audio yako kuja kuileta huku, hakikisha umeacha headroom kwa ajili ya mziki wako uweze kuwa mastered, kuwa boosted. Kwa hiyo kabla ya kuweka maximizer nitaweka limiter. Ndio kwenye iZotope hapa nitachagua maximizer.
Kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba. Kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya Kabode kake kako simple
Okay, baada ya kuweka hii maximize, of course pia ina limit. Kwa hiyo cheza na mita masaa yote. Hii ndio stage ya mwisho ambayo itakufanya wewe uonekane umemix, umemaster au umezingua. Kwa hiyo hii hapa, hii ndio mita yangu hapa.
kama Suzuki Modo Vitara. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba. Kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina
Kwa hiyo unaweza ukachagua preset unayoitaka kama hapa. Mfano hii Loudness World, chague.
vimba wa kuendo. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba. Kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba. Kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba. Kabode kake kako simple
Kwa hiyo ukiobserve vizuri kuna nyingine zina kelele. Unaona kama hii ina kelele. Hii ina kelele kwa sababu kuna kitu kimoja wanakiita dither, umechange beat kwenda kwenye beat nyingine. Of course kuna 32 bit, kuna 24 bit. Kwa hiyo kuwa mwangalifu, kuna zingine zinaleta noise.
kama Suzuki
Mfano kama hii 24 bit, kwa sababu wimbo wangu still upo kwenye 24 bit. Lakini ukichange beat,
Modo Vitara. Kidume mina
kwa hiyo kuwa makini.
vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba. Kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba. Kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba. Kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba. Kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba. Kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba. Kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba. Kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba. Kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba wa kuendo. Kidume mina vimba na vimba, ananifanya mina vimba. Kabode kake kako simple kama Suzuki Modo Vitara. Kidume mina vimba na vimba.
Kwa hapa nimeuboost na nimeulimit muziki wangu. Of course unaona kabisa katika mita yangu hapa haijazidi. Sasa kuna kitu kipo unatakiwa ukiapply tena kingine, lakini kwa leo nitaishia hapa. Usikose kufuatilia tutorials zinazofuata kwa sababu hicho kitu pia ni muhimu sana, kinasaidia kufanya mziki wako uweze kuangalia moja kwa moja tofauti na kutumia sikio tu peke yake. Hiki kitu kinaitwa tonal balance, kinapatikana katika plugins za iZotope. So kutakuwa na tutorial yake binafsi kabisa itakayokuwa inahusiana na tonal balance. Okay? Kwa hiyo kwa leo itaishia hapa. Yenyewe kama kwa kifupi tu, tonal balance yenyewe kazi yake ni kukuonyesha zile maeneo tofauti ya frequency zako katika master yako.
Either yamebalance. Kwa kama hayaja balance, itakuruhusu wewe kuweka plugin kwa ajili ya kubalance, kama kuna midi imezidi sana kuishusha na kadhalika. Lakini utajuaje? Yenyewe ina curves zipo, ina maeneo ambayo yanakuonyesha hichi kitu kimezidi au hiki kitu kimepungua. Kwa hiyo yenyewe hii hapa tonal balance. Unaona?
Ananifanya mimi navimba kabode kaki.
Kwa ukiangalia muziki wangu mimi uko vizuri, uko sahihi kabisa, kwa sababu ukiangalia kila kitu kimebalance, upande huu umebalance, upande huu umebalance, upande huu umebalance, upande huu umebalance. Sikutumia tonal balance, sikio nimetumia. Kwa hiyo kwa kutumia tu masikio yangu nimeweza kuifikia hii kitu. Kwa hiyo ukiona kwamba huwezi kutumia masikio yako moja kwa moja mwishoni kumalizia, tumia hii tonal balance. Kwa hiyo nitaelekeza tutorial yake kabisa namna ya kutumia. Kwa hiyo wimbo wangu umebalance vizuri tu, hauna mambo mengi. Kwa hiyo hapo unaweza uka-export audio yako na kuisikiliza. Mimi nafikiri labda niishie hapa, nikukumbushe wewe ambao hujasubscribe kusubscribe katika channel hii. Lakini pia mkumbushe na jirani yako, mwambie huku kwetu kuna tutorial nzuri zaidi za mastering, za mixing, Cubase, FL Studio. Lakini niwakumbushe tu watu wangu wa FL Studio sijawatupa. Okay? Nitakuja na tutorial kabambe kabisa za FL Studio. Nikushukuru sana. Kama una comments niwekee comments, lakini pia kuna namba yangu ya WhatsApp hapo, unaweza ukani WhatsApp kama una tatizo lolote. Ukihitaji maudambu udambu kama hayo, ni cheki kwenye WhatsApp. Mimi nitakujuza namna ya kupata haya madude. Asante sana, nikushukuru.